Omba Mungu atakusaidia eh. Maskini. Utapona tu. Eh. Utapona wewe alofanya kagamulia mwenyewe. Eh. Kama yeye mchawi karoga kamuomba Mungu na yeye utapona ukamwomba Mungu vile vile.
Pole. Pole mdogo wangu, utapona.
Kwani ilikuwaje?
Hivyo.
Jamani. We mtu unamfanya mwenzio kama hivi eh? Wa ng'ombe unakumweka mtu binadamu.
Pole sana. Pia huruma anakuwa kama hivi. Pole.
Wanaume wa watu.
Mambo vipi mtazamaji wa Uforo Tube pamoja na Tanzania Gossip, kama ambavyo unaona tupo hapa maeneo ya Bagamoyo ambapo tumepewa taarifa kwamba kuna mwenzetu amekutwa na mkasa, na kama ambavyo unaona mama huyu hapa ametokea kuwa na miguu ya ng'ombe kwa kile ambacho kinadaiwa kuwa ni imani za kishirikina, na sisi tumeweza kupigiwa simu na tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye ili basi tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia ni nini ambacho kimepelekea mpaka yeye kuwa katika hali hii ambayo yupo naye. Cha msingi ambacho nataka kufanya ni kuweza kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, alafu tazama video hii hapa mpaka mwisho uweze kufuatilia mkasa huu. Mama, shikamoo.
Marahaba za kwako.
Za kwangu njema, pole sana.
Asante.
Samahani mama, kwa majina ndo nani?
Naitwa Salama Rajabu.
Salama Rajabu.
Ndiyo.
Okay mama, sisi tumepigiwa simu na watu wakiweza kutujuza hichi ambacho kinaendelea, wakituambia kwamba kuna tukio ambalo limetokea ambalo sio la kawaida, kwa sababu hatujazoea kumuona binadamu akiwa na miguu ya ng'ombe, lakini hii imekutokea wewe, na sisi tumeweza kufunga safari mpaka hapa Bagamoyo kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe tuweze kujua ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka wewe kuwa katika hali hii ambayo upo nayo.
Ni kweli ni jambo la mwenye na sio jambo la kawaida kwangu, kwa sababu sikuzaliwa hivi. Imenitokea tu kila baada ya siku nilikuwa nasikia muwasho katika miguu yangu, nilikuwa najikuna muda wote, usiku nikilala siwezi kupata usingizi, najikuna tu. Mwisho wa siku nikaanza kuona kuna hali fulani imenijia kama vinyoleo vya mbuzi, yani manyoya kama ya ng'ombe. Basi ile hali nikadumu nayo, ingawa bado naogopa ile hali, kwa nini iko hivi, na sikuielewa kabisa.
Hapo hapo, na hayo manyoya yalikuwa yanatokea sehemu gani?
Kwenye miguu, kuanzia kwenye miguu, kwenye nyayo hapa kupanda juu mpaka kwenye futi, kwenye goti. Kwa hiyo ikawa imeelekea hivyo. Mwisho wa siku nikaanza bado naendelea kujikuna, nikaanza kuona miguu yangu inabadilika kutoka kwenye asilia wangu nilouzoea, nikaanza kuota kwato kama za mbuzi, miguu ikawa imebadilika, imeanza kama miguu ya mbuzi hivyo kwa membamba, si unaielewa? Basi ikawa vile. Mwisho wa siku miguu inazidi kukua, hatimaye ndo kama hivyo unavyoniona.
Wakati ambapo wewe unaona dalili hiyo, haukuchukua hatua yoyote labda pengine ya kwenda hospitalini kuweza kujua shida ni nini?
Nimeenda hospitalini, walikwangua baadhi ya manyoya, wakaenda wakayacheki, nikaambiwa niangalie sehemu nyingine, wao hawajaona kitu chochote.
Na mimi hapa wakati nafika hapa na wakati pia nimepigiwa simu, niliambiwa kwamba chanzo cha haya yote inasemekana kwamba ulitembea na mume wa mtu, ndio hichi ambacho kimepelekea haya. Na hizi taarifa zina kweli gani?
Ni kweli, zina ukweli ndani yake.
Ni kweli kwamba ulitembea na mume wa mtu?
Ndio, nimetembea naye.
Ukiwa unajua kwamba ni mume wa mtu ama ulikuwa haujui kama ni mume wa mtu?
Najua kwa sababu kweli nilikuwa natembea na mume wa mtu. Kwa hiyo sikufikiria moja kwa moja kwamba mke wake anaweza kanifanyia kitu kama hichi.
Okay, na ulipata ujasiri gani kutembea na mume wa mtu ikiwa unajua kwamba ni mume wa mtu? Au kuhofia labda pengine angetokea mambo mengine tofauti na haya ambayo yametokea?
Si unajua wanaume kwenye mahusiano Aweza kukwambia moja kwa moja kama ana mke. Basi mimi nilijiachia kwake, kumbe yule mwanaume ana mkewe.
Unamaanisha kwamba ulikuja kujua kwamba ni mume wa mtu baadaye?
Ndio.
Okay, na sasa baada ya kutokea haya ambayo yametokea, tayari umekuwa na miguu hii ya ng'ombe, ulichukua taratibu gani ama ulichukua hatua gani labda pengine kwenda kumwomba msamaha huyo mwanamke ambaye umemchukulia mume wake ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida?
Sijaweza kwenda.
Kwa nini?
Sijaweza kwenda. Kwanza kabla sijafanya kitu chochote, kwa kuna jirani yangu hapo nyumba ya pili aliniambia, ndugu yangu, hii hali sio ya kawaida wala sio ya hospitali. Kuna sehemu alinipeleka, kuna sehemu moja inaitwa Tanga Handeni, kuna babu mmoja tulienda kule. Kwa hiyo kwenye kuniangalia ndo akakuta kwamba huyo mtu yupo.
Yupo vipi? Sijaelewa.
Yaani huyo mtu, huyo mwanamke ndo kanifanya mimi niwe na hali kama hii.
Sasa taratibu gani nyingine ambazo zilifuata?
Taratibu yule mganga alijitahidi la kufanya, lakini bila mafanikio. Kuna baadhi ya watu walinishauri kwamba niende nikamwombe msamaha yule mwanamke. Kweli nilitoka nikaenda, lakini nimeambiwa amehama na hayupo tena hapa.
Na labda pengine ukiwa unataka kufanya haja zako ama huduma zako, unakuwa unafanyaje katika hali hii na unaweza kutembea ukiwa na miguu hii?
Hapana, siwezi.
Kazi zako unafanyaje?
Kuna mtoto wa ndugu yangu yupo hapa ananisaidia.
Na mume wako alivyojua kwamba wewe unatembea na mume wa mtu na umekuwa kwenye hali hii, amechukua hatua gani?
Mwanaume hayupo, nahangaika tu mwenyewe.
Ameenda wapi?
Ameondoka, hata sijui ameelekea wapi.
Ameondoka lini?
Muda tu.
Baada ya kutokea tukio hili?
Ndio.
Okay, mpenzi mtazamaji, huyu hapa ni mama ambaye ametokea kuwa na miguu ya ng'ombe kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba kuwa na kutembea na mume wa mtu. Lakini pia dada, tunaona kuna mkia pia huko nyuma, na huu pia umekuwaje kuwaje mpaka umekuwa nao?
Hizo hali zote zimenitokea kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja?
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Na labda pengine umejaribu kuwasiliana na wazazi wako kuwaambia hichi ambacho kimeendelea?
Nilijaribu kuwasiliana nao, ila babangu amefariki na mama, nipo tu na ndugu zangu na wenyewe hawana uwezo.
Samahani, ningependa kufahamu pia, tangia bibi yako amewasili hapa kutokea Sumbawanga, kuna huduma yoyote ama tiba yoyote ambayo amejaribu kuweza kukufanyia?
Ndio.
Tiba gani?
Bibi alikuja na dawa kutoka Sumbawanga. Alinichanja hapa kama unavyoona na hapa. Akapaka dawa, kuna damu ilitoka hapo. Ile dawa, damu akachukua akaenda kuchanganya na dawa akaniwekea hapo.
Bado anaendelea na utabibu?
Bado anaendelea na utabibu, ndio.
Okay, na kipindi ambapo wewe umechanjwa hapo na kuwekewa dawa, ulihisi maumivu kama ambavyo ulikuwa unahisi before kwenye mwili wako wa kawaida ama ilikuwaje?
Hapana, sikusikia maumivu yoyote yale.
Kusikia maumivu yoyote?
Kabisa, mpaka nilimwambia bibi kwamba hii miguu basi mimi ngoja nikate kwa sababu sisikii maumivu yoyote. Bibi alinishauri kwamba aliniambia iache, ukikata utashindwa kurudi kwenye hali yako ya kawaida.
Mpenzi mtazamaji wa Uforo Tube pamoja na Tanzania Gossip, na dada anasema kwamba bibi yake amekuja na ameweza kuanza kumfanyia tiba na tayari ameweza kumchanja hapa kwenye miguu kama ambavyo unaona, mguu huu pamoja na mguu huu, na kwa ajili ya kuweza kuchukua damu kwa ajili ya kuweza kwenda kufanyia tiba na kumwekea baadhi ya dawa hapa. Na dada anasema kwamba alivyochanjwa yeye hakuweza kusikia maumivu yoyote kabisa, na mpaka akatamani kabisa kuweza kuikata miguu iweze kuondoka, lakini bibi yake amemshauri na kumwambia kwamba asisubutu kufanya hivyo, pengine labda akifanya hivyo miguu yake inaweza isirudi. So cha msingi ambacho mimi ningependa kushauri mtazamaji wa Uforo Tube pamoja na Tanzania Gossip ni kwamba uweze kusubscribe kwenye channel zetu na uweze kutazama video hii, kwa sababu mwendelezo wake pia utakuja, na tayari tunataka tumtafute bibi na kuweza kuzungumza naye tuweze kujua machache kutoka kwake, atuambie kwamba yeye kwa utaalamu ambao yupo nao Anaweza kumfanya binti huyu kurudi katika hali yake ya kawaida? Inafata, usiondoke.